Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Biblia inatuambia ya kwamba wako watatu. Haisemi ya kwamba kwa maana wako wawili, wala Biblia haisemi kwa maana yuko mmoja, kwa sababu kuna watu wanaodai ya kwamba Mungu amejifunua katika nafsi mbili, wengine wanadai Mungu amejifunua katika nafsi moja, lakini si kweli. Maandiko matakatifu yanasema kwa maana wako watatu, na anasema watatu hawa ni umoja. Sasa watatu hawa haimaanishi ni miungu watatu. Biblia inatufundisha ya kwamba Mungu ni mmoja. Sasa nini maana ya watatu hawa? Watatu hawa ni nafsi tatu: Baba, na amezitaja hapo, Neno au Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Baba, Neno, Roho Mtakatifu ni nafsi tatu ambazo zinaunda Mungu mmoja. Mungu mmoja katika kusudi. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni wamoja katika kusudi. Analokusudia Baba ndio hilo hilo Mwana na ndio hilo Roho Mtakatifu. Ni wamoja katika asili. Baba ni wa milele, Mwana ni wa milele, Roho Mtakatifu ni wa milele. Hakuna ambaye ni mdogo kuliko mwingine. Nafsi zote ni za milele, lakini pia nafsi zote ziko sawa. Baba yuko sawa na Mwana, yuko sawa na Roho Mtakatifu, na ni wamoja katika upendo. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni wamoja katika upendo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 8 anasema Mungu ni upendo. Kwa hivyo ukisikia Mungu ni mmoja, ni mmoja katika kusudi, mmoja katika asili, mmoja katika upendo. Na hiyo inafunua ya kwamba ni mmoja, Mungu mmoja. Haimaanishi miungu watatu, kwa sababu Biblia inatufundisha ya kwamba Mungu ni mmoja.